Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika katika shukrani zangu ni pamoja na kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna anavyozidi kutupendelea kwa kututeua kuwa ni sehemu ya watu ambao tunaonyesha kwa vitendo namna ya kuweza kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu kwa kupanga muda wa matukio yetu tukayaacha kwa ajili ya Allah, lakini pia tukapunguza sehemu ya bajeti zetu katika maisha yetu ya riziki zetu majumbani, tukatoa kwa ajili ya kurejesha fadhila hizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba yoyote anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu malipo yake ni makubwa, kwanza hapa duniani kwa kurejeshewa kile alichokitoa. Yaani kwa kifupi ni kwamba unapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huna hasara unayoipata. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwa mtoaji, anamrejeshea kile alichotoa katika namna ambazo hutotarajia kwamba leo ndiyo Mungu anarejeshea kile nilichokitoa. Kwa hiyo biashara tunaifanya na Mwenyezi Mungu ndiyo biashara ambayo Allah alihitaji yeye afanye biashara hiyo pamoja na sisi, pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mtapenda nikujulisheni biashara ambayo kama mtaifanya itakuokoeni na adhabu kali yenye kuumiza. Hakutaka tumpe jibu la ndio au hapana, wala hakutaka tuumize vichwa vyetu ni biashara gani tuifanye ili ionekane kwamba tumefanya biashara na Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe akasema tu'minuna billah. Biashara ya kwanza itakayotuokoa sisi na adhabu kali yenye kuumiza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Hilo tumekwisha pita, kwa sababu wote hapa ni waumini, tayari tuna biashara na Mwenyezi Mungu. Lakini pili, watujahiduna fi sabilillah, na kufanya juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayefanya juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu anakuwa kafanya biashara na nani? Na Mwenyezi Mungu, biashara ambayo itakayomuokoa na adhabu kali iumizayo. Na juhudi yenyewe ni katika vipi? Bi anfusikum, bi amwalikum wa anfusikum, ni kufanya juhudi, kila mmoja afanye juhudi kupitia nafsi yake, kwa maana yeye mwenyewe ajitoe, lakini pamoja na kutoa nini? Kile alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutambue kwamba hili tunalifanya, hakuna mtu yoyote anayefanya biashara ya duka akaja mteja dukani kwake kufanya biashara na yeye asitambue kwamba kuna mteja aliyokuja katika biashara yangu. Hakuna mtu namna hiyo. Kama sisi tunadhibiti na kutambua wateja wetu, kwa nini Allah aliyetuumba asijue kwamba hawa ndio ninaofanya nao biashara? Kwa aya hii nakupeni matumaini kwamba Mwenyezi Mungu si binadamu. Mungu ni Mungu tu na mwanadamu ni mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutoa maelekezo kwa hili jambo kwa kutaka kutuhamasisha ili tufanye, alafu baadaye iwe ni kama vile mzazi anayemtuma mwanaye, kimbia haraka dukani kalete kitu fulani, ukifanya hivi nitakununulia pipi. Yaani unamtuma dukani hujampa hela ya pipi, alafu unamwambia ukienda dukani kwa haraka nitakununulia nini? Pipi. Mtoto anakwenda haraka dukani, anarudi pipi hakuna. Mimi na wewe ndio tunaweza tukaahidi ya uongo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna maana sema innaka la tukhlifu al-mi'ad, kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu si mwenye kukhalifu kiago unachoahidiana na waja wako. Kwa hiyo nachosema tuwe na matumaini yasiyokuwa na shaka ya aina yoyote kwamba Waislamu na waumini wa kata Mufti Simba tumefanya biashara na Mwenyezi Mungu tangu mwaka 2017 ya kutoa na tuturuzuku kwa lengo la kujenga misikiti ambazo ni nyumba zake, kujenga madrasa ambazo ni viwanda vinavyoandaa wana wazuoni wa baadaye watakuja kunusuru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajenga madrasa ambazo nini, nyumba za walimu ambao ndio mainjinia wa kurekebisha mioyo yetu na mioyo ya watoto zetu katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo mengi ambayo tunayoyafanya tangu mwaka 2017 mpaka leo hii 2000 na ngapi na 24 tunafanya biashara hiyo. Kama Mungu aliahidi kwa kufanya haya atakuokoeni na moto uumizao. Ni nani mwenye matumaini ya kwenda motoni kati yetu? Na wangapi wana matumaini ya kwenda peponi kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu? Hawataki. Hakuna. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa tangazo hili la Mwenyezi Mungu kila mmoja asirudi nyuma. Hatuna matendo mengi mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ili aturidhie na tuingie katika pepo yake. Hatuna matendo mengi ya kuridhisha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitangaza wazi kabisa, kama kwa biashara hii ya imani na kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu itakuokoa na moto wa Jahannam. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni nini? Na kinyume chake ni kwamba kwa mtu ambaye hatofanya ubakhili akawa anatoa na kushiriki. Si hapa amesema bi amwalikum wa anfusikum, kujitoa nyinyi wenyewe na kutoa nini? Mali zenu. Hii ni biashara ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Kwa hiyo tuwe na matumaini Waislamu, kina baba na kina mama wa kata Mufti Simba, Waislamu kina baba na kina mama walio nje ya kata Mufti Simba ambao wanaunga juhudi mkono juu ya jambo hili, kina baba na kina mama wapenzi wa Mufti Simba walio nje ya mkoa wa Shinyanga, kina baba na kina mama wapenzi wa Mufti Simba walio nje ya taifa hili la Tanzania, tangu walivyoona biashara hii, wanapopata fursa wanatuunga mkono na hatimaye tunafikia hatua hiyo tunazofikia ni kwa juhudi hizi ambazo sisi wenyewe kusimama mstari mbele, watu wengine wanafanya nini? Wanatuunga mkono. Kwa hiyo Allah Allah, ninakuombeni sana kina baba na kina mama. Unaweza katika juhudi, unaweza kuwa huna cha kutoa, lakini miguu yako ni mizima, unaweza ukaondoka kwenda kwenye tukio la kheri. Unaweza ukawa huna muda wa kwenda kwenye tukio, lakini ukawa na fedha. Yote haya ni biashara ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ukiona huna nafasi ya kutoka, toa fedha yako ikafanye kazi. Na siku ambayo utakuwa huna fedha lakini ni mzima, huumwi, toka mwenyewe uende ukashuhudie mambo ya kheri, au ufanye yote mawili kwa wakati mmoja, utakuwa umepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninakuhamasisheni, ninakuombeni, yoyote anayetaka pepo ya Mwenyezi Mungu asiache mpango huu. Yoyote anayetaka pepo Mwenyezi Mungu asiache mpango huu. Yoyote ambaye anayetaka Mwenyezi Mungu amfanyie mambo yake, basi asiachane na mpango huu. Kuna faida kubwa. Kwa mfano hapa tulipo hivi sasa ni Masjid Taqwa, katika wiki yao leo hii tukiwa hapa, nakumbuka ni miezi miwili iliyopita, sawa, nilisimama hapa nikasema, kwanza nilikuwa nanung'unika rohoni kuhusu makazi aliyokuwa akiishi ndani ustadhi. Nikasema haiwezekani ustadhi aishi mahala pale, mtu ambaye anatutengenezea watoto wetu ambao ni sababu ya sisi kwenda wapi? Peponi, anakaa mahala ambapo hastahili kukaa. Tukasema hakuna budi, lazima tuanze kufanya nini? Kujenga. Tukaenda mahala tulipotaka kujenga, tukaweka raundi siku ile, tukaomba na nini na dua, Mwenyezi Mungu tunakuomba tuwezeshe jengo hili lisimame, ikiwezekana tunatoka kusali hivi na tunafanya nini na tunaingia kufungua jengo. Lakini nasema Mwenyezi Mungu ana kadari yake.
Hatua iliyopo ni nzuri sana, nafikiri wote tukienda pale tutajionea ujenzi wa ndani ya miezi mingapi? Miwili. Kwa hiyo nakupongezeni mwenyekiti, imamu na katibu kwa usimamizi bora wa kamati mlioiunda kwa kazi hizi ambazo wamejitoa, pamoja na changamoto ndogo ndogo za kwamba watu wanakwenda kila siku na changa, hawajui, ni watu wa kuelimishwa. Ushirikiano ni jambo muhimu katika kufanikisha mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kongole yako imamu, katibu na uongozi mzima wa kina baba na nani na kina mama kwa hatua walizotufikishia katika yale tuliyokusudia. Lakini pamoja na yote, Waswahili wanasema Mungu si Athmani, si ndivyo?
Naam.
Mungu sio nani? Sio Athmani. Linaweza likaonekana hili kwa namna lilivyo, Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu ambaye si Athmani, mkaja kusikia mtu mmoja anakuja hapa, kwani mbao ni kenchi futi ngapi? Mabati mangapi? Hii inawezekana.
Naam.
Kama tulivyozungumza tu yalivyoruka, kesho yake tu likaja fuso likashusha nini? Tofali, kwa kuona haya tulio. Kwa hiyo mtu anaweza akaona hivi akaona, ah, kumbe kuna mahala pa kuwekeza, akaja tukapata mabati hapo, tukapata kenti, tukapata misumari, tumemaliza hatua muhimu, ikabakia yale mengine manini madogo madogo. Kwa hiyo inshallah, mwisho nawapongeza Waislamu wote wa kata Mufti Simba na nawapongeza Waislamu wote wa eneo la Masjid Taqwa ambao wameshikamana pamoja, wamechangia mpaka kufikia hatua hiyo tulifikia. Hiyo ni sadaqatun jaria. Mwalimu anapokaa mle ndani akalala akatulia, akawa anapanga kesho akafundishe nini, kuwalisha watoto zetu. Wewe umelala zako nyumbani, kunja na nne kabisa, kila siku malengo fanya nini? Hawa wanapokaa tu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wote tunaandikia thawabu zisizokuwa na nini na mfano. Tunaandikiwa thawabu nyingi mno. Kwa hiyo tuendelee kushikamana na tuendelee kuliinua jambo hili, kwa sababu hakuna kutufanyia. Watu walikuwa wanaona maskhara mpaka wengine wakathubutu kusema kwamba jambo hili ni uongo, tunahadaa ulimwengu kwamba tunafanya shughuli za maendeleo wakati hamna kitu chochote tunachokifanya. Na sisi hatufanyi kwa ajili ya mtu yoyote, wala hatukuambiwa na mtu, tuliamua sisi wenyewe kwa sababu ya kutengeneza akhira yetu. Kwa hiyo siamini kama kuna mtu huwa anatosheka na mambo mazuri, siamini. Mlisha kusikia mtu ametajirika mpaka sema sasa mimi masuala ile tena sitaki, zimetosha. Yupo. Kuna mtu ambaye alioandaa mavazi aliyonunua akasema hizi nilizonunua zinatosha, sivai tena nguo. Kila toleo likitoka unatolea nini? Macho. Unataka uwe nacho, unakusanya. Sasa thawabu ndio kitu cha kusanya zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu majumba yanabaki, nguo hizo. Wewe umo ndani umelazwa kwenye jamvi, unasubiria kuoshwa. Kuna mtu anakuja anaingia chumbani, tayari kashapiga mahesabu, anaingia chumbani kwako, anachukua nguo, anachukua chochote, anaficha, anatoka. Unaanza kunyang'anywa, bado hujazikwa. Ukishazikwa tu kungumi zinaanza, wengine hawasemeshani mpaka wanakufa kwa sababu ya hayo manguo ulifanya nini, uliokusanya. Lakini nani atakayepokonya amali zako? Thawabu ni zako, zimeandikwa katika daftari lako wewe mwenyewe, na mnufaika ni nani? Ni wewe mwenyewe. Inshallah, kwa haya machache naomba niishie hapa.